Mambo vipi bro?
Poa poa sana, niko fine.
Uko fiti? Mazee nimeshukuru sana round 2 tumekutana.
Hadi mi nashukuru kupatana leo round ingine tena.
Eh.
Nimefurahia sana kuona.
Eh. Kwanza kabla tuende mbali kwanza, hebu niambie wewe ni timu gani ndugu yangu? Ama wewe upendi mpira ndugu yangu?
Mi napenda mpira sana sana football. Nimeshakuwa hadi player wa football kabla mashughuli shughuli hapa kule, kawacha ball kidogo.
Eh. Eh. Mm. Mm. Wewe ni mfano wa timu gani?
Mi ni fan wa Arsenal.
Aya, ya, pewa mbili kwa jina yangu ndugu yangu. Ni tatu ya? Hiyo ni timu kubwa ndugu yangu. The moment una support Arsenal nakwambia maisha yake itakuwa mzuri itaona.
Arsenal. Timu ya baba, inasemekana timu ya baba.
Hiyo ni timu ya baba, timu iliyobarikiwa. Hiyo timu sasa ile inacheza ni holiday. Uko fiti lakini?
Niko poa.
Mm. Yaani nime appreciate time yako bro.
Hadi mi nimefurahia kusit na wewe hapa pigie riba moja mbili tatu hapa.
Mm. Mm. Eh. Unakuwaga mpole ama ni kamera ndio niko humble bro?
Anakuwa tu mpole, ukiniona unaweza ona mi ni mpole, lakini nimeshafanya mambo useme ni mbaya, maybe si nzuri sana.
Eh. Eh. Hebu jitambulishe kwa wadau kwanza, unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Walter Otieno.
Walter Otieno. Mm.
Aka Buba ama mtaa wananijua kaa Buba, hivyo ndo wananiitanga.
Buba. Ah.
Hivyo ndo wananiita mtaa.
Mm. Mhm.
Nimezaliwa mi kwanza nimezaliwa Pumwani na nilikuwa na stay D.
Mm. Mko na Dandora?
Nilikuwa na stay Dandora.
Mm.
So nilikuja huku Mathare, huku nilikuja kuishi na guardian after maparo wangu wamepass.
Mm.
Maparo wawili walipass juu ya sickness hivi nini wakapasigi.
Mm.
So nilikuja kuishi na guardian huku Mathare nikiwa mdogo.
Mm.
Juu saa alikuwa bro ya buda yangu, yeye ndo alituchukua, niko mimi na sizi yangu tuko wawili.
Mm.
Saa after paro kupass tukakujaga kuishi huku hapa Mathare juu bro ya mzae ndiye alikuwaga karibu huku anaishi huku, so kamua tukuje tuishi huku Mathare.
Mathare. Mm. Mm.
So through hiyo harakati ya kuishi huku Mathare, tumepelekwa chuo na guardian.
Mm. Mm.
Kwa nasomea.
Huyo guardian alikuwa ni uncle yako ama alikuwa tu?
Ni anko yangu, ni bro ya mzae.
Yeah. Bro ya mzae. Mhm.
So tulikuwa tuna stay na yeye hapa tu despite hizo hardship zilikuwa kwa nyumba nini nini.
Mm.
So kapelekwa chuo, kwa nasomea kuna chuo inaitwa Kiboro Primary hapa juu.
Kiboro. Mhm.
Hapo ndo nilianza kusomea.
Mm.
Nikianza chuo nilianzia hapo Kiboro. Nikasoma soma Kiboro hadi kitu class 4 hapo.
Mm.
Kuanzia hapo class 4 juu saa kulingana na mashida za keja zilikuwaga, saa zingine hakuna keroma, saa zingine hakuna nini.
Mm.
Ilikuwa inabaki tunaingia harakati zingine sasa tukiwa hata watoi haikuwa ina nini, haikuwa inafurahisha kulingana tu na situation venye ilikuwa kejani.
Mm. Mm. Mm.
So ulikuwa unapata tukitoka chuo tulikuwa tunapewa, saa sisi tulikuwa wadogo, kuna venye bado tulikuwa tunatumika.
Mm.
Kuna place inaitwa Brixton hapa juu, place ya kuuza madawa, ina deal na madawa, mapusha, manini.
Mm. Mm.
So kuna design kuanzia hapo sasa, kuna venye tulikuwa tunashikanishwa na mapusha kadhaa, tulikuwa tunabeba madawa kwa bag za shule tukisafirisha huko.
Mm. Mm.
Jioni unapewa, kuna mtu anakuwekea hata madawa kwa bag, unaenda nayo hivyo.
Mm.
Ukitoka jioni unapeleka huko grao, unapigiwa hata 200 hata 300 ingine ya kurudi nao home juu ya situation ya hali ilikuwa home.
Mm. Mm.
So kuingia na hizo jeshi kama hizo, kaanza kuingia kwa bad company sasa ile.
Mm.
Saa zingine sidai kuenda chuo, nadai tu nifanye hizo shughuli za huko juu nilikuwa naona nikaa napata do teketeke huko ama nini.
By that time ulikuwa na miaka ngapi?
But that time nilikuwa na miaka karibu 13 14 hapo.
Mm.
So tulikuwa na miaka 13 14. So hiyo ndio shughuli tulikuwa tunapiga saa zingine, na tulikuwa tunapewa saa zingine vitu dangerous kama hata ndenga tunatoa tunapeleka huko tukitoka chuo.
Mm.
Tuko tu nao chuo siku yote. So nianza kuingia kwa hizo ma bad company hizo za kuchocha watu nini. Saa zingine nakosa chuo, najifanya nimeenda chuo, siendi chuo, naenda hizo shughuli zingine, narudi nafanya juu at the end of the day huko kwa Guardian mambo haikuwa poa sana, kuna venye mambo ilikuwa mbaya.
Mm.
Mambo kaa gani ilikuwa mbaya huko?
Kupata maybe keroma, yani kudhulumika, si unaelewa tu ama guardian wengine si wazuri ama nini.
Mm. Mm.
So mi nilikuwa na sizi yangu nilikuwa namwangalia, so lazima sikuwa nafurahia hata kikanjama saa zingine amekosa kitu, so ilikuwa lazima niende hizo shughuli nifanye, ndio pia yeye apate kitu ya kukula kula nini nini hizo.
Mm.
So tulianzia tu hapo Kiboro hivyo nikisoma soma.
Mm.
Hadi kuna saa siku yenye paro amerealize hizo shughuli akanipiganga transfer kutoka hiyo chuo akanipeleka chuo ingine inaitwa Genesis hapa juu.
Mm. Mm.
Hapo Genesis
Alikuja kugundua unafanya hizi shughuli?
walikuja kugundua kuna siku yenye tushaishikwa na dawa kwa bag shule na class teacher wetu.
Mm. Mm.
So ituaga shule hadi inakuwa mambo nini nini.
Mm.
Sasa unitoa transfer, huwa ndio anipige transfer nikarudi hii shule ingine ya huku.
Mm. Hebu ongea na nguvu kidogo juu sikusikia hata huku mahali niko.
Oh, so
Aha.
sasa nasema katu nini, kapigwa transfer nikatoka Kiboro nikaenda Genesis.
Mm. Mm. Mm.
Sasa after hapo but saa mamori wangu wa huku wenye walikuwa tunafanya nao shughuli, kuna venye bado hatukuwa tumeachana.
Mm.
Sasa ma weekend naenda hivyo na tapiga nao hizo mashughuli manini tu chini ya maji ile tu paro asijue.
Mm.
Saa kuanza kusikia chuo itanifinya huku.
Mm.
Nikaanza kuona nikaa nilikuwa nadai kuchorea chorea chuo. Nilikuwa nadai kuchorea chorea chuo kidogo nipige hizo shughuli hivyo venye nilikuwa nazipigaga.
Mm.
But paro bado guardian bado alikuwa tu ameweka, alikuwa ameinsist siwachi chuo.
Mm.
Bado alikuwa tu amekata siwachi chuo. So ulikuwa unapata hata kama nilikuwa naenda chuo, kwanza sasa kuingia maboi wengine tunaingia huko Isili, tunaenda kupona watu huko hata Moria ama nini masimu.
Mm.
Tulikuwa tunatembea tu mabeste tu watatu wenye sahii karibu wawili wao ni marehemu walishadedigi.
Mm. Hiyo siku umepatikana na drugs kwa nini? Kwa bag, si ndio? Guardian alikwambia nini? Ama ulimwambiaje?
Guardian aliniuliza hizo vitu nafanyia nini.
Mm.
Mi nikamshow hizo vitu ni arifi yangu fulani alinipatia nibebe kwa na mi sijui ni za nini.
Mm. Mm.
Hivyo ndo nilijiteteaga.
Mm.
Hadi hiyo beste yangu juu yeye ndiye alikuwa anatupelekaga hizo shughuli, alikuwa ameitwa hapo.
Mm.
Hadi yeye mwenyewe akasema pia anapewaga huko nje tupe after shule tunazipeleka huko Brixton huko. So akakama aka explain hapo venye kulikuwa.
Mm.
Ndio sasa hapo kishapigwa transfer kuja hii chuo ingine, tuko na connect na mamorio wangu, tunaenda mpaka Isili, tunaenda kupiga mboko.
Mm.
Unapata saa zingine tumejipin madaga, tunaingia hapo Isili tuna snatch.
By this time ulikuwa unajipini madaga, ulikuwa na miaka ngapi?
Ni hiyo tu 13 tu ukienda 15 hapo juu tushapata ni miaka moja nimetolewa huku ndo nimekuja hivi.
Mm.
Nimekuja Genesis. Sasa bado nilikuwa na connect na mabeste zangu kama Masatos kwenye sina kazi ya kufanya naenda hivyo natulia nao.
Mm. Mm.
Sasa nikawa walikuwa na influence tuende hivyo Isili juu tulikuwa tunapenda area za kutembea huko Isili, kwenda kusnatch mabag za mamokoro hapo Isili.
Mm. Hebu niambie siku yako ya kwanza wewe kwenda kusnatch ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku ya kwanza kwa tumeenda na tukua ni siku ya kwanza tulikuwa tumeenda na huyo beste yangu.
Mm. Mm.
Yeye ndiye alisnatchigi, tulikuwa tumemwangalia rada.
Mm. Mm.
Kurudi tena siku ya pili the same. Sasa si unajua tulikuwa tunapenda kumwangalia rada, yeye anaenda anapi.
Mm.
Ndio sasa siku yangu ya kwanza sasa yeye akaniambia leo wewe enda ujaribu.
Mm.
Hiyo experience nilikuwa nasikia uoga fulani but aliniambiaje wewe enda ujaribu.
Mm.
Juu hapo Isili mamokoro hutembeaga tu na ma handbag vibaya na manini wakipita wakienda shughuli zao.
Mm.
So pia mimi nikaona hiyo siku wacha nijaribu bahati yangu hii siku. So kuna mamadha tu alikuwa anapita hapo Isili hivyo. Pia mimi akaniangalilia rada juu sasa ilikuwa tani yangu ya kuingia ya kunini ya kuchangamuka.
Mm.
Kaniangalia rada kama mimi nimeshughulika, nimetoka mbio nimeenda. Tukishaepa tunajua penye tunakutanaga juu kila mtu anaweza enda nje yake, lakini tunajua penye si tu mitigi, tuko na point ya kumeet.
Mm.
Kwa tunatoka huko Isili tunakuja kutania hii grao ya Austin ya hapo Bonde. Tunakuja hapo, tunakutana hapo, tunaanza kuchambua vitu ziko ndani ya nini ya hiyo handbag nini tunazichambua.
Mm.
Sasa hivyo ndo tulianzaga kusnatch na mamori, hivyo ndo aliniingizaga kwa hiyo kitu. Kapata sasa by the time nilikuwa nafaa niende chuo, saa zingine siendi chuo, navaa uniform Nikishatoka naenda chuo, sifiki chuo, naenda nafika huko juu nabadilika, nilikuwa nabeba hadi nguo za home. Natoa uniform, navaa hizo nguo za home, tunaenda kupiga hizo shughuli zetu hizo za manini nini. So ikaendanga hivi hadi kuna siku yenye ilikuwa December. Ilikuwa December karibu 20 karibu 2014 huko December. So kuna pia tulikuwa tunaenda, kuna hiyo siku pia amenitoa, ilikuwa December siku za Krisi Krisi, ilipata tuna do tuko udu. Akanitoa tuende tutafute za uradi za Kri. Ile saa mi tukatoka tukiendaga huko ile tu ya kawaida tu. So si tu bambwa ni ushikuaga napelekwa stenje, nakaaga stenje wiki kaa mbili. So mi nuka stenje wiki mbili hadi paro simwambiagi na sikumwambia guardian, sikumwambia hata sikumdungia tenje nilishikwa ama nini. Sikumwambiaga ni
Ulisinachiki kama umeshikwa ama ulifanya nini ilifanyika ndio ukashikwa?
tulisnatchigi tukashikwa na watu. Sasa ile watu mob wamekuja wakaona hadi sisi wenyewe ni wadogo sana hadi tufai, wakapigia makarao. Makarao kuja wanatuchukua wanatupeleka hadi pango huko ndani, tunatulia tunabambwa hapo pango, tunaingizwaga stenje hapo. So hiyo stenje nilikuwaga hapo karibu wiki moja, naogopa hadi kupigia guardian wangu nimwambie vitu zinafanyika. Na watu nimetulia hapo karibu wiki moja. Sasa siku ya hiyo wiki ingine hiyo ikienda kumaliza ilikuwaga kitu Friday hivi. Ni uchukua simu namdungia namwambia nimebambwa, niko pango, nimeshikwa. Ye ukam hivyo, ye ukwama hapo hivyo naniuliza rada ni gani, nini imefanyika, namuexplainia venye kumeenda. Hadi mimi namwambia nilikuwa na muri wangu. By hiyo time nilikuwa napinga, sikuwa nasema, nilikuwa nakataa hata kama ni noma nasema mimi sijadu hiyo noma. Nakataa tu nasema mimi sijadu hiyo noma. Sasa huyo nakuwa naekelewa huyo best yangu nilikuwa namwambia ngaje, wewe ndo anibebe hizi noma zote. Juu mimi na guardian wangu anaweza kosa hata kutoa doni baki huku ni nika. Sasa yeye ndiye alikuwa tumebonganga naye akaniambia, akasema yeye ndiye alikuwa amefanya hivyo. Sisi tulikuwa tunatembea tu na yeye hivi, mimi nikasikia amefanya hivyo. So tulikuwa tunadanganyaga hadi maparo, sasa unaona design. But sasa pia akarudigi akakaaga siku kaa mbili, akakujanga akani bail out tena nikatoka. Nikarudi tukakaaga chini, akanipatia advice niache hizo shughuli za kuingia ingia round sili na maboy. Nikatuliaga kidogo nikianza kuenda Muste tena. After kitu tena wiki tatu.
By that time ulikuwa class?
By that time nilikuwa around class 6 hapo sasa. Nilikuwa around class 6 hapo hiyo. Sasa umri wangu kuna venye bado tulikuwa tumetambuana naye design, hata paro aseme nini. Kwa tu lazima tuende tupatane tu na yeye nini nini. Juu tulikuwa tunapenda kutulia tu na yeye, tunaenda PS, tunacheza PS, tunafanya nini na hizo do tukishafanya nini, tulikuwa tuna hang out na yeye sana. Sasa after kurudi Muste, nikarudi Muste tena mawiki kadhaa nikijifanya nimetulia tulia. After wiki mbili hivi tatu nikarudingi tena huko kutafuta huyo mori wangu. Juu alikuwa anaishi kambi hapa juu. Alikuwa anaishi kambi hapo. Nikarudi kumsaka tena. Kumsaka kwanza tu kuingia hizo shughuli zetu tu kama kawaida venye alikuwa tu amenitoa tukienda. So tulikuwa tunaenda kumeet na huyo arifi yangu kama akawa. Tunang'orana, tunatoka tunaingia Isili kufanya hizo masnatching. So ilikuwa ni tabia tumezoea juu tulikuwa saa nikaa tushajua do na do pia tulikuwa tunashika na tufanyii kitu do tunapata tunaenda ku nini cheza PS, kufanya nini, kubai nini, labda madem madem hivi kidogo. So ilikuwa habit hadi siku yenye nikimaliza class 8 sasa. Nikamalizanga class 8, nilijing'ang'ana nikamaliza chuo class 8, nikajoin form 1 St. Teresa's Boy hapa Sili. So niliingia hapo Seko, huyu best yangu mwingine alikuwa ameacha chuo kabisa, yeye alikuwa ameshaacha chuo. Sasa alikuwa tu anapiga hizo shughuli 24/7. So nikitoka chuo, kuna day nimetoka chuo bado nimepatana naye akiwa tu hizo mashughuli zake za mzuka hiyo siku. Tukabonga, kesho yake tukapanga, akaniambia ilikuwa kitu Monday hivi, saa Tuesday akaniambia Tuesday tuingie tuende nini, tuende shughuli. Hadi hiyo siku tulikuwa tumesikizana fine. Nika siku hiyo siku nilijifanya naenda chuo na pia sikuingia chuo. Tukaenda tukameet naye, Nikatoa uniform kama kawa, tukarudi hiyo Tuesday.
Mm.
Sasa tukaingia Eastleigh tena naye kwenda ku saa hiyo siku pia tukapiga ikakuwa successfully bado.
Mm.
Nikarudi nikaanza kwenda chuo tena mawiki zingine kaa mbili hivi. Tena tulikuwa tu after karibu wiki 2 tunarudi kufanya hivyo, tunafanya hizo mashughuli. Tuliendelea hivyo hadi nikamalizaga form 4, nilimaliza form 4, nilimaliza form 4.
So kwa hizi shughuli za snatching ulikuwa unafanya, hakuna ile siku kulidoka ambao ulikuwa unaendaka tu mnachapa na ni success?
Kulikuwa kuna doka, kuna siku tumeshikwa, nikwambia nilishikwaga.
Yeah.
Sasa after hapa chuo ndio bado sasa after sasa tumemaliza chuo hapa.
Mm, form 4.
Form 4.
Which year sasa?
Nilimaliza 2017 huko.
Mm.
Takumaliza chuo sasa. Sasa unajua nilikuwa free, kuna hadi siku amenichukua ilikuwa siku gani? Ilikuwa kama Sunday hivi.
Mm.
Tumeenda kusnatch. Hiyo ndio siku nilishikwaga, ilikuwa tulikuwa tumeenda huko West, huko Westlands. Sasa unajua tulianza kujichocha.
Mm.
Tulikuwa tushakuwa nini hadi alikuwa amebuy nduthi, alikuwa hadi na nduthi. Sasa actually tulikuwa tunaanza kuingia round na nduthi sasa.
Mm.
Sasa tulikuwa tumeacha mambo ya mguu hii kutembea kwenda kunini. Juu yeye unajua alikuwa anaenda daily akabuy nduthi akaanza kuning'ora, tulikuwa tunaenda na nduthi ra.
Mm.
So nilikuwa nimeingilia alikuwa kwa baisenke hiyo siku tuliamua tuende huko West huko.
Mm.
Tulikuwa tumeamua tuende West, tuende tupige shughuli huko, turudi.
Mm.
Ilikuwa Sunday.
Mm.
So hiyo Sunday kwenda kupiga nini, kwenda tushachukua simu ya msee, ilikuwa msee anatembea kwa njia anafinya simu.
Mm.
Ile tukasnatch na nduthi kidogo, hii ameng'ang'ana na sisi, makelele imekuwa nini, imekuwa makelele, oh, akang'ang'ana nduthi kadunda chini. By the time kulikuwa kana wasee hapo, watu wa garage walikuwa area ingine, watu nini, ile tu kupiga nduru, mwizi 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 mwizi, wezi wezi, watu wakakaa. Hiyo siku ilipata huko West, tulibitikaga hiyo siku mbaya.
Mm.
Tulipigwaga mbaya sana na mob.
Mm.
Tulipigwa tukapelekwaga stenje, tukapelekwaga ile ilikuwa Kabendi ya nini, itwaje hiyo stenje hiyo, huko Kabete huko, uwezi ukiingia saidi ya nini huko Kangemi huko.
Mm.
Tupelekwa tunashikwa, tukapelekwaga prison. Hii ilikuwa siku yangu ya kwanza kwenda prison. Ilishikwaga tukachajiwa na robbery,
Mm.
tukabambwa. Nduthi ilichomwaga juu nduthi nayo ilikuwa hapo, nduthi iliwashwaga moto ikachomwa, yote ikaban.
Mm.
Saa tukapelekwaga prison, nikaenda prison karibu nini mwezi 6. Huko ilikuwa Nairobi West Prison huko.
Mm.
Nikakaga huko Nairobi West Prison kidogo karibu mwezi 6, kesi ikiendeleaga nini nini, nikarudi nikabeliwaga out.
Hukwenda rumandi ya nini? Hukwenda inda?
Ah, siku nilienda prison ya nini huko remand.
Oh.
Remand ya Nairobi West Prison huko.
Oh.
Kuna prison inaitwa Nairobi West huko, iko side za nini huko.
Oh.
Hiyo ndio prison nilipelekwa hadi tulikuwa tumeshikiwa area za huko tukifanya hiyo dini.
Mm.
Sasa tukupelekwaga inda huku.
Mm.
Nilikuwa dhani hao tupelekwa inda juu hapo inda bado tulikuwa na mamori wengine tunapiga nao hizo shughuli, walikuwa wamebambwanga bambwanga wako huko ndani.
Mm.
So kufika after kukaa hapo remand for 6 months nikarudi nikatoka.
Nani alikutoa? Nani alikutoa?
Ni guardian tu na watu wa home tu wa ocha tu ile tu kuconnect tu ile juu tulikuwa tumepigiwa kinini cash bill ya 100,000.
Mm.
So ambapo ilikuwa ni stress jo, lazima warezi pesa huko, ndio maana nilikuwa nimekaa hivyo karibu mwezi 6.
Mm.
Nilikuwa tumereziwa hiyo pesa juu bado nilikuwa natoka, tuko na kesi nje bado.
Mm.
Saa nikatoka tukianza kukesi nje nje bado hivi. Sasa huu mori wangu tulikuwa naye na pia yeye alikaaga kidogo, lakini akatoka pia yeye.
Mm.
So yeye venye alitoka, mi nikarudi nikatoka nikapelekwa hadi Ocha kwanza, nikakaa Ocha karibu like 2 weeks.
Mm.
Nikatoka Ocha nikarudi tena. Sasa yeye alikuwa around. Sasa kuna day tena bado hapo tu juu hapa kambi, hiyo area yao.
Mm. Mm.
Kuna day nimeenda hapo, nilikuwa nimeenda kumgotea hiyo siku nilipata nimetoka Ocha hivi, sasa nimeenda kumgotea hapo. Bahati mbaya nilikuwa naingia hivi.
Ni kuhepa ulihepa Ocha ama ulitoka tu ukaocha karudi?
Niliepa Ocha juu nilikuwa nimebonga naye akanitumia hadi fare, juu yeye ndiye alinitumia hadi fare.
Oh.
Nikatoka Ocha. Sasa venye nilikuwa nimetoka Ocha, sasa sikurudi kwa guardian huku penye nilikuwa naishi.
Mm.
Nilitafuta mori wangu mwingine huku, tukashika nyumba. Tulikuwa wawili tukashikana, tunalipa nyumba nusu nusu.
Mm.
Nikakuwa na keja yangu, ndio sasa nikasema sana nadai kufanya vitu nataka venye nataka. Sasa sitaki ile mambo ati ya paro anashinda akiniambia ati sijui nini mbaya mbaya, juu nilikuwa naonekana niletea zile mbaya mbaya sijui nini.
Mm. Mm.
So nikarudi na nikatafuta keja. Hiyo keja tuka nini na morio wangu nusu nusu, ilikuwa keja ya 15, so nilikuwa tunatoa 7 chwani 7 chwani tulipe keja.
Mm.
So hiyo siku nilikuwa nimeenda kugotea huyo morio wangu hapo juu.
Mm.
Hiyo siku after tumebonga tu na yeye vizuri hadi nini nini, tukagoteana, akanipeleka hivyo. Nikapata na kunywa tena navuta tire, nilikuwa navuta shashi na nini, akanipeleka bezi ya Ngwai, tukatulia nikivuta shashi tukipiga mastori.
Mm. Mm.
So ilikuwa kitu saa ngapi? Saa 2 usiku.
Mm.
Tumeachana na yeye hivi hadi mimi namwambia narudi maeria,
Mm.
tutabonga kesho. Sasa by the time yeye anaenda hivi, kumbe yeye kwenda hivi juu, akaenda kusnatch hapo juu karibu na baro. But yake huko mbaya, yeye hupigwa na mob hadi anachomwa. Yeye udediaga hapo, yeye hupigwaga na mob hadi anachomwa.
Na wewe? Na wewe?
Mi sasa mimi nakuwa tumeachana na yeye.
Mm.
Ile kuachana tu kidogo ile nasemaje, acha mimi niende home tutabonga kesho. Juu siku nilikuwa nasikia nikaa nimechoka. Kufika tu hivi hata sijakawia nimefika hapo kejani nimetulia kidogo nadungiwa tenje ati morio wako amechomwa huku juu, amepigwa mob amecho. Mi huenda hadi hapo yenyewe, lakini msimamia na mbali naona design alikuwa amepigwa hadi amechomwa mbaya tu hapo mbele ya nini.
Amededi.
Amededi au uchomwa hadi anadedi. Sasa unaona yukuwa inanistuaga na kuaga na hiyo uoga hadi nastuka najiuliza. So yani ni ustukaga hiyo den ufikaga home nastukaga kwanza najiuliza kwani rada ni gani? Ndio alafu sasa tuka huko ni msapere tunaendanga kumzika kawiagi sana, ni wiki moja hivi tunampelekaga kwao huku Murang'a, tunamzika tunarudi. Narudi hivi. Sasa unajua mimi kuja nilikuwa nasema nadai kuchorea hizo shughuli juu ya venye nimeona morio wangu amebani. But nuka tena na nuka naona nimesota, sina do design ya noma, najipata nimesota hadi nafikiria tu. Yaani hakuna kitu kingine nilikuwa nafikiria, nikianza kufikiria tu kusota hivi naona tu tuende shughuli. So by hiyo time nilikuwa napata tena nilikuwa na mamorio bado tu kadhaa walikuwa napiga hiyo shughuli. Sasa huyu beste yangu accused wangu unajua venye alibaniwa yake iliisha hivyo. Sasa ilibaki nitafute tena accused mwingine mwenye tunaingia naye shughuli. Nikapata bado boy mwingine, huyo sasa alikuwa kwetu hii side yetu huku. Yeye hakuwa huku, yeye alikuwa anaishi huku, alikuwa anabeba hadi kwa hii stage sasa. Yeye pia tulikuwa tunaingiaga na yeye, tunaingia na yeye mzuka hivyo, tunaenda tunarudi na ndudi. Sasa tushapata siku hizi hatuendi na mguu, tulikuwa tushazoea ndudi. Tunaingia hata hapo KCA hapo, tunachapa matenje za watu, tunarudi, tunaingia sasa tulikuwa tunaenda mbali mbali hivyo.
Mm.
Tunaingia na yeye huko, tunapona tunarudi. Sasa kuna day pia tumeenda kupona na yeye Pango, hapa tu Pango hapa.
Mm.
Bado umetoa tu simu kwa nini, kwa mkono ya masikio ya mtu akipiga tenje. Tulikuwa naye kwa ndudi. So unajua siku bado sijui swara hutokea. Bado tunadundanga chini mbaya sana na ndudi. Ile tu harakati ya kuhepa ya kuescape.
Mm. Mm.
Ile kudunda huko bahati mzuri. Mimi kuna chuo mnuangukia nini kwa chuo mwingine naepaga naye. Naepa naenda natokea huko, natokea saidi ya Tao, ukienda huko saidi ya Kingara naepaga nikienda huko. Sasa huyu boy naye hubaki hapo akijaribu kunini na ndudhi, kung'ang'ana na ndudhi, amke na ndudhi aepe.
Mm.
But yeye sasa pia bahati hukuwa mbaya kwake, watu humshika, anapigwa pia anachomwa. Uchomwa tu hapo nini, hapo tu Pango. Hadi na mambota zake mavideo venye alichomwaga nini, ubaniwa.
Unakuwa na mavideo hizo mavideo
Hizo video ziko.
zinakuwaga wapi?
Ziko kwa tenje yangu, niko na tenje yangu smartphone, niko na zuku kwa tenje.
Mm. Mm.
Yeye ubaniwaga pia udedi.
Ulirudi ukashika video kichomwa?
Kuna wenye walishikaga, hawa watu wa ndudhi, kuna wenye walipita ile design, walipata amepigwa mbaya sana, design hadi hawezi, hadi anachomwa.
Mm. Mm. Mm.
So nilichukua hiyo video kutoka kwao, juu mimi singerudi hiyo simu ya nini.
Oh. Mhm.
Mimi niliepa nikaenda, siwezi rudi hiyo simu.
Nakujaga hadi naanza kumdungia tende, nadhani yeye anakuwaga ameepa, kumbe hakuwagi ameepa. Bado hukuwaga tu ujaribu kung'ang'ana na nduthi na hivi nakuwaga bati yake imeishia tu hivyo.
Mm.
Sasa venye uchomwa, yeye naye alikuwa mjaka, ni wa Kisumu.
Mm.
Alikuwa anaitwa Ibra. So tulikuwa tumekuja tukachangisha menga yake, tukampeleka hadi Kisumu, tukamzika, tukarudi. So kurudi tena nikajifanya tukabongeshwa. Kuna watu walitubongesha mamorio manini maparo, hadi paro akaniita, wakabonga na mimi, wakaniambia yenyewe hizo shughuli wanaona napiga si shughuli fine, lakini hii bado kunalingana na mashida zenye nilikuwaga tu nazo yani.
Mm.
Nilikuwaga na sizi yangu yenye lazima nimwangalie, so nikikosa do kuna venye bado haikuwa inanibamba ati amekosa kitu, ati anaona pengine watu wengine wanacheza na nini na yeye hana.
Mm.
So hiyo ndio kitu ilikuwa ina nini sana, ilikuwa inani hurt sana nikiona naona lazima nimpatie pia yeye apate Kenya na deserve. So tunakuwa tunabongeshuaga hadi nijifanya nimesikia, nimesema sitaki mambo ya mboka, nimechorea, sitaki tena. But so juu saa sikuwa na kitu ya kufanya na sina kitu inaweza nipatia do daily, sikuwa nimezoea kufanya kazi. So ilibidi nikisota tu hivi natafuta morio mwingine wa nduthi naenda. Sasa ilikuwa nishapata mambo ya mguu ya kuenda kusnatch na mguu, tulikuwa tumeacha, nilikuwa nimeacha juu sasa nilikuwa naona nduthi ni rada safi, juu nduthi na nini nao mbio kama mmeingia ingia. So tulikuwa kwa tu inaendelea hivyo. So hii ya mwisho ni ilifanyika juu saa kwa mori wangu watatu walichomwa.
Mm.
Na wa mwisho alichomwa tu hapa Isili. Na hiyo day
Pia mkiwa naye tena. Pia mkiwa tu naye.
tukiwa tu na yeye na hadi mi watu uliambianga sijui nakuwaga na kismat sijui ni nini, yani sielewagi ni nini. Mi hata sijui venye najipataga nimeepa, saa zingine nimetoka hiyo noma.
Mm.
Pia alikuwa tu na nduthi.
Hiyo siku kulikuwaje?
Hiyo siku ilikuwaga siku gani? 30, tulikuwa tunavuka mwaka, ilikuwaga kitu 31st.
Mm.
So unajua ile 31st ile watu wako mood ile ya sherehe ama nini nini. Ile maboi tu kung'orana nini. Yeah, actually siku tulikuwa walevi hadi asubuhi, tulikuwa tumelewa mbaya.
Mm.
Sasa ndio mori wangu, yeye alikuwa anaitwa Elvis, yeye pia alikuwa wa huku. Alikuwa na nduthi, alikuwa amepewa nduthi na msee, ilikuwa nduthi ya mtu, alikuwa anaendesha huyo jamaa nduthi yake. So hiyo siku alikuwa hapa, tulikuwa tu hapa car wash. Sasa hiyo saa ni ya mwisho, tulikuwa hapo car wash tumetulia. Hadi alikuwa amelala lala hapo kwa kiti kidogo. Kustuka hiyo ni kaa 2 years ago. Juu hii car wash yetu tumefungua miaka 2 zimepita.
Mm.
So ilikuwa inaanza anza, ikuwa na hiyo shade but bado ilikuwa inaanza tu kidogo tu na manini mandoo manini, ilikuwa tu imeanza polepole.
Mm.
So hiyo siku pia huyo best yangu ilikuwa 31st tu, hiyo saa asubuhi asubuhi tu hivi kitu saa 5 hivi. Tumetoka hapa car wash, tumeng'orana na mwambiaje rada, si tuende hivi sili tu tuwe uwe moja. Unajua leo ni 31st, leo ni ile siku huwezi ka umetulia hivi ama nini.
Mm.
So si tu jing'ora, tunatoka na nduthi hapa tunaingia hivyo Isili. Hapo Isili tu hapo senti hapo mbele ya senti hapo.
Mm.
Si tupata madha na kibeti ile design tunachapa.
Mm.
Kumbe kuna design watu wa kujenga nduthi hapo, mafundi wewe kuwa rada. Mafundi wameongozana mbio tena, wezi wezi. Hiyo siku nakumbuka tu dunda, but nubitika kidogo, but mi hupata chance ya kuescape tu kidogo na yeye pa naenda. Huo boy pia kumwacha hapo, akapigwa na mob kwanza, akapigwa akapigwa akapigwa. Makarao akakama wakamchukua wakampeleka hii police post ya Isili.
Mm.
After kumpeleka hiyo police post ya Isili, kuna kuwaga na karao anaitwa Rashid, yeye kwa madara, yani yeye udeal na vitu kama hizo hizo kupona nini wezi, yeye utafuta ma nini wante na ishapataga tunasachiwa sana mbaya.
Mm.
Kwanza boy tulikuwa naye alikuwa anasachiwa ile vibaya sana juu hizo shughuli zake. So hiyo siku kupelekwa stenje, upelekwa stenje. Huyo madheman upigiwa na hiyo police post, wanalia kuna mwizi, nikaa kuna mwizi wameshikwa Isili na kwa police post. Unajua yule jamaa kuwaga na huruma, yeye akikuja kupate alikuwa anaenda na kumalizia.
Mm.
Sasa alikuwa anajulikana kama Rashid, alikuwa gani yesi design, alikuwa na deal na hizo macrime akikubamba Anakumada, yeye akuwaga na story ingine, yeye kubamba kwa crime anakuua, kuna kitu ingine unaweza sema naye.
Mm. Mm.
Sasa venye boy ubitika na mob, mapolisi humsaidia, wanampeleka hapo police post.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa gasa usiku siku inafika. Sasa unajua mimi nimekaa hivi na hadi sijapeleka watu na rada nini inafanyika. Nimetulia tu hadi kitu jioni hivi.
Mm.
Kumbe ule boy venye alipelekwa police post hivi, ama jamaa wao hutembea na Probox.
Mm.
Walikam na Probox, wakaingia hapo police post, wakachukua huo man, wakamtoa police post, wakamweka kwa gari kwa boot, wakaingia ingia na yeye.
Mm. Mm.
So then saa hii usiku inafika, naenda kwa kina huyo boy nauliza madhake, nani amesharudi hapa? Ananiambia ba. Watu wanaanza kujiuliza hadi sizi yake, kulikuwa na sizi yake fulani ananiuliza rada, kwani Elvis ako wapi? Namwambia Elviso nikaa nakuja, nilimwacha tu hapo Isili anakaa.
Mm.
So unajua nimetense, sitaki kuambia nini inafanyika. Nimetense hiyo masaa mbaya sana, hadi nashangaa niwaambiaje kenye inafanyika.
Mm. Mm.
So inafika kitu saa 3 usiku hivi, juu ilikuwa 31st. Sasa kulikuwa na makelele manini manini hivi zinapigika. Inafika kitu saa 8 hivi bado haonekani. Saa ngapi hivi onekani. So unajua mimi yenyewe nilikuwa nimetoka, nilikuwa na mamorio wangu hapa nyewe, kuna wenye walituona tukitoka hadi wananiuliza kwani mbona arifu yako hajarudi? Mimi nimwambia saa ukweli, kuna mori wangu nimfungulia roho namwambia aje, tulikuwa tumeenda mzuka, lakini nani kuna venye alifasha akabaki. Mimi yenyewe nilikuwa nimeepa. But hiyo time nilikuwa nimefurafura, nilipata nimebitika macho hivi, nilikuwa nimefura, nilikuwa nimenini. Nikamwambia yeye nilikuwa nimemwachana hapo hivi Isilimi, nikaingia ingia nikaepa. Juu hiyo masaa inakuwaga kila mtu atetee nini yake.
Mm.
Ukishadunda huwezi ngoja mwenzako. Ni wewe unatafuta venye unaweza epa uwe. Sasa yeye ubaki kwanza upigwe. Hiyo nduthi yake uchoma, yeye usaidiwa na makarao kabla achome, juu alikuwa anataka kurushwa juu ya nduthi. Anapelekwa hadi hiyo stenje. Sasa kesho yake asubuhi kufika, tunalia na mimi na huyo best yangu nimemwambia, namwambia aje, kesho itabaki tuende hiyo stenje, hiyo police post, hawa waende, juu mimi na singeenda, waende waulize rada niga. Juu mimi nilikuwa nimegua hadi siwezi enda hapo juu. Ndio kesho yake huyo msee huenda anamkosa huko. Anarudi tena madhake. Sasa inakuwa tension imekuwa madhake amerudi. Sasa mimi nimwambia madhama ukweli kenye ilikuwa inafanyika.
Mm.
Kenye ilikuwa inafanyika. Sasa si ndio madhake akanikaa alikuwa tu na feeling nyingine mbaya. Alikuwa anaona tu mtoi wake nikaa kuna venye hayuko fine. Ndio madhake tumemwangalia, wamemtafuta kwa hizi tudhani ametolewa hapa mpelekwa Pango, wameenda wamemwangalia Pango hayuko. Wamemwangalia Moda hayuko. Si ndio saa watu wanasema na ule maana akikushikaga labda kupate kama umededi ama nini.
Mm.
Si ndio watu kasirika wanaamua tuende CT juu mtu wote amemado lazima apelekwe huko CT. Ndio kufikaga CT yenyewe tunapata limado, tunapata alikuwa amepigwa manini mbaya sana. Tunaulizia ama jamaa moja wanasema alikuwa aliletwa asubuhi. Sasa hiyo 31st, hiyo first yake asubuhi ameletwa.
Alipigwa marisasi.
Alikuwa amemadwa, amepigwa maribe, amemadwa, ameletwa, amepelekwa huko.
So yeye alishikwa akapelekwa police station huko ndo akauliwa huko.
Akatolewa police station na hawa makarao madha watu wakaenda naye.
Mm.
So kesho yake yeye alipatikana ka tulimpata mocha, yeye already alikuwa shauliwa, ako hapo mocha amedoze. So design tukaenda madhake jo bado uko aliniekea lawama mbaya.
Mm.
Madhake uniekea lawama mbaya sana, mbaya kabisa hadi wa leo uwekea lawama huyu Mido tumefanya mtoi wake alide.
Mm.
So after hapo mimi nilirudi nikakaa chini, nikaanza nikakaa tu chini nikaanza kujiuliza tu maswali, nikaona ama maana amededi na je ingekuwa hata ni mimi ama tungeshikwa naye, nadhani ingekuwa ni noma aje. Nikaa tu chini najifikiria, but hiyo saa najifikiria, najifikiria, nashanga kwani rada ni gani. Ndio saa tunakuwa tumeanzishaga hii car wash hapa hivi.
Mm.
Hii car wash ilikuwa imeanzanga polepole. Kuna wenye walikuwa wanafanyanga wera hapo, but mimi nilikuwa tu nawapitaga, sikuwa naonanga ni kama wanafanyanga ujinga.
Mm.
Hadi wewe ukuja wananibongesha hadi nini, wananiambia ni join group, niache hizo mambo nini nini, niingie tuoshe gari hapa tufanye nini. Nikakubali tu kuingia, nikakubali kushikana nao tufanye hiyo kazi ya car wash. So nilikuwa nafanya kazi ya car wash. Kuna siku pia naona car wash inasota haina do.
Sa bado nilikuwa natoka nilikuwa natoka bado na best yangu, kuna alikuwa ananikujia hapa, yaani nilikuwa na mamorio.
Mm.
Kulikuwa na gang hapa, kuna gang ya watu wenye upo na nandudhi inajiita OTG, ni gang inajulikana sana.
Mm.
Ni ya mayouth design, mayouth wana ng'ara, yani wanapona tu ni kupiga tu luku nini, hakuna kitu ya kufanya maana na do. Unaweza pata unapata do, lakini do haikusaidii.
Mm.
Unaenda unabai nini, unamalizia do kwa wasichana, yani hizo do ni kaa do za laana, hata zikusaidii na kitu yoyote. So mori wangu pia alikuwa anakujaga hapa na nitoa mara moja, tunaenda hivyo.
Mm.
Kwa tunaenda hapa sana sana highway, tulikuwa tunaenda tunaumiza highway hapo masande sande hivi.
Mm.
Tunago tunaumiza hapo highway tunarudi. So hadi mi ilifikaga mahali siku saa nikaonanga tu ni kama hii shughuli yenye nadu haifai hata kidogo. Juu saa nilikuwa nimeshakaa naona naenda kupona huko narudi na do, kisha ikifika asubuhi sina hata ganji, ganji nimefanyia yaani haina maendeleo hiyo ganji. Juu nilikuwa nataka niende ya mwisho, tulikuwa nimeenda kupona, nilikuwa nataka nifungue base yangu ya PS hapa chini, nilikuwa nishatafuta hadi base, kanyumba nimeweka, nilikuwa nadai nifungue base yangu ya PS, nilikuwa nishabuy hadi TV moja. Nikabuy TV nilikuwa nayo moja, PS pia nilikuwa nimebuy moja. Nilikuwa nataka kufungua biz yangu ya kuanzisha PS ndio nichore hiyo mambo ya kuingia hiyo mambo ya kwenda kuumiza watu.
Mm.
So kwa napata nilikuwa naenda hivyo nikipata do kidogo najikaza na buy TV moja, na buy mashini. Nikalipa keja yenye nafaa nianzishe hiyo nini, nianzishe hiyo shughuli nikaijenga fine.
Mm.
So nikaanza tu kukaa chini, nikaanza kukaa hapa kaosha mamori wangu, tukaanza tu kubonga nao wakiniambia niachie hiyo shughuli. Ilifika mahali yenyewe hadi mimi roho yangu nikaona nikaa nimesurvive sana, inafaa niwachane na hizo shughuli. Nikaanza tu kuosha gari hapa, alafu uzuri hii project ya miti pia ikarudi ikatokea.
Mm.
So nikajipata nilikuwa busy sana hapa, tukaongeleshwa, kuna wenye wametusimamia hapa kwa park, wakatubongesha kuhusu hizo crime nini, tukaenda kwa chief huko nini police station kuclear hizo majina manini, tukaclear jina yenyewe hadi chief sahii anajua nani anajua sahii. Wa kijana aliamua kubadilika. Huyu kijana aliamua kubadilika. So tulikuwa tunamesha tu miti hapa, hata kasi tupata do kidogo kidogo hapa uongeze na car wash. Tulikuwa tunapata tu hata 300 hata nini, tukiwa shughuli, siku za shughuli. Kienda na huko niongeze hata sifundishe kujipanga na hiyo.
Mm.
Juu saa hii mimi ni mtu, mtoi wangu anaenda chuo, ako na miaka 6 saa hii. Na madhake pia niko naye, lakini kuna venye saa hii hatuko tunaishi pamoja juu ya hizo, tulikuwa tumekosana tu juu ya hizo mambo za kunini.
Za crime.
Sasa akaendaga jo.
Mm.
Lakini sasa huyo mtoi wangu ndo nilikuwa nimeona nimemfikiria sana, ikabidi jo nianze kuchora hizi vitu nafanya. Juu hadi mimi natamani kuona mtoi wangu akiwa mbigi siku moja. Nimshughulikie akuwe mbigi, akuwe nikaa nikuwe baba mzuri kwake.
Mm.
So that's why mi yenyewe nilitulia. Siku hizi napigaga tu shughuli tu za hapa area, nimepata nikipiga hapa kwa park, hapo kwa car wash, ndio siku hizi nakuwaga mwisho wangu. Labda nikitoka, nimetoka na maborio kidogo, nimeenda hata kutulia mahali, narudi, ama naendanga kuwa na mapark zingine huko Comb Green, huko Mlango ya huko Pirates huko, tunaendanga hivyo, hizo tu shughuli za park. Hadi mamorio tuko naingia nao wengine wenye walibaki yenyewe uniuliza kwani rada yako ni gani? Mimi niwaambia aje, mimi niliamua kuchorea mzuka na nimeamua kabisa sidai.
Mm.
Naichorea yani design star, sitaki mzuka, lakini hiyo base yangu ya PS hiyo ndio ilikuwa venye nataka nitafute ganji niamushe, nikuwe na place pia inaweza nipatiaga do daily.
Mm.
Mavitu tu kidogo.
So we unataka kama msee mwenye anaweza kutaka kusaidia, unaweza taka kufungulia hiyo PS.
Msanii anaweza nisaidia akanifungua hiyo.
Uko na PS moja already sasa, si ndio?
Niko na moja na mbulu moja niko na ya 30 kambulu kwa 32 hivi.
Na Mbulu. Mm. PS3 ama 4?
PS4.
Oh.
So hiyo ndio ilikuwa nini yangu, nilikuwa dai hiyo kuanzia juu karibu tu miaka moja imepita hivi ama nini.
Mm.
Ishapita, niliamua kuchorea hizo vitu, niliamua mimi nifanye hapa. Hii park yetu actually ni ya one year sahi.
Mm.
Na tangu ianze
But ni fiti manze, hii paki yenyu ni fiti, nilifurahia sana vile mmeitengeneza.
tangu nianze nimekuwa kijikeep tu busy hapa.
Mm. Paki iko fiti sana. Bro, umeenda na wasee karibu tatu, mnaenda nao shughuli wanadedi, wanaenda nao shughuli wanadedi, unabaki. What goes through your mind ukijua tu wenyewe nilikuwa nao msee, mimi ndo nilikuwa naye wa last?
Hiyo ni kitu inanisumbuaga sana juu maybe mi pengine mi nuponea hadi pengine nujua pengine hata ule mokoro wangu ama buda wangu wenye alidedi ndo pengine huo ni akiaga ulinzi. Mi naonanga kitu kaa hiyo.
Ndio huko kega?
Huu ni kaa huu ni guide tu yani.
Mm.
Ile kidesign kaa kuna venye huu ni guide tu na napotea, but ni kenye inaniuma juu mamorio, kupoteza mamorio watatu wenye unajua wenye ulikuwa best yako close friend.
Mm.
Mwenye ulikuwa unashare kila kitu, ni kitu mbaya ukijua alidedi na mlikuwa na yeye, wewe ukaepa, ni design hata wewe haungemsave.
Kuna huyo nani, kuna huyo madha unasema alikuwekega lawama mpaka saa hii.
Lakini
Hebu angalia kamera umuongeleshe.
Huyo madhe mi kenye naweza mshow hizo vitu tulikuwa tunafanya nyewe tulikuwa tunadu, but hata tuseme saa si kupenda kwetu, but ilikuwaga ni kaa si mayouth, kuna venye tulikuwa tunadanganyana tu hapo mbele, hatukuwa tunaambiana ukweli ama nini. That's why tulienda kufanya shit kama hizo, na pia za shida za nyumba zenye ziko. So mi naweza mwambia aje asiweke lawama sana ama asiniwekee lawama sana hivyo. Hadi mi sikuwa napenda huyo boy adedi, lakini ni venye tu ilitokea akadedi, ni kama ajali. Si hiyo ikitokeaga tulikuwa tunasema ni kama ni ajali imefanyika. Kuenda unaweza enda, lakini kurudi tulikuwa tunasema kurudi ni bahati.
Mm.
Unaweza toka muende, lakini kurudi ni bahati. So tulikuwa tunaona hiyo ni kama ni ajali imemfanyikia hiyo.
Boy mwenye kwa crime saizi unaweza mpatia advice gani wewe?
Boy ako kwa crime naweza mwambia wache crime juu crime, mi kenye nimesoma kwa crime, crime ina vitu mbili. Ni either udedi ama uende prison. Na ya tatu ni kureform. Hata niseme iko na vitu tatu sahi. Wewe kama ni youth unadai ku live long ama unadai ku live long uone generation yako, pange mambo yako iende fiti.
Mm.
Wacha kuumiza watu, wacha kuninimaliza watu za haramu.
Mm.
Ati tunapenda rahisi rahisi, ile unaenda unachukua rahisi na nini. Ni time mayouth wakae chini wachore mamradi zenye zinaweza wasaidia kama hizi na zingine mingi sana.
Mm. Mm.
Ndio mayouth waendelee, lakini crime si poa. Kwa mwenye anafanya crime youth naweza mwambia message, naweza mwambia crime si poa na crime hailipi.
Tangu uache crime na saizi vile uko saizi, what's the difference yenye umeona?
Mi different yenye nimeona, mi saa hii naweza tulia saa hii polepole, ile kutafutwa nilikuwa natafutwaga kitambo, ati natafutwa, umepostiwa, sijui unatafutwa na polisi wanadai kukumada.
Mm.
Ile pressure wazazi wanakulilia lilia. Zile watu umeibia pia mali zao, umeibia mtu amekuwekea lawama, machozi imeenda, pengine ilikuwa simu yake ilikuwa na doa, enda alipie mtoto fee nini. Ni vitu zilikuwa zinanipatia swara kwa maisha, lakini tangu niache hizo shughuli siku hizi naona ni kama naweza pata peace of mind juu naweza enda kulala nikisema leo sijaumiza mtu ama sijakosea mtu.
Mm.
Naenda tu kutulia free, nikishatoka hii project yangu ya hapa na hesabu leo nimefanya kitu mzuri. Najaribu daily nifanye kitu poa, si nifanye kitu mbaya ninaweza kasirisha mtu ama naweza fanya nini.
Mm.
Na make sure daily nimefanya kitu poa na hiyo imenipatia peace of mind. Natulia hata kama sina doo hivyo, but natafuta tu doo kwa njia ingine, natafuta venye hizi mashughuli zangu zitaendelea, lakini nitaitafuta na njia ingine, sio hiyo njia.
What's one regret unakuwaga nayo kwa maisha yako? Vile tangu vile ulikuwa kwa crime. Okay, vile saizi huko, the regret gani unakuwaga nayo kwa life?
Mimi regret nakuwaga nayo kwa life, nilikuwa nimeingilia crime sana hadi nikasahau mtoi wangu na mamake.
Mm.
Design nilikuwa nimewasahau mbaya kulingana na ile maisha nilikuwa nimeingililia hiyo ya crime ya kuiba, kwenda kukunywa, kunini.
Mm.
So nilikuwa nimewaacha design hadi tukaachana nao, hadi kuna tuliachana na mtoi hadi sikuwa nashughulika na mambo ya mtoi. Sasa hiyo ndio regret ilifanyanga Nikaamua niache crime hadi sasa nadai nikuwe na familia yangu tena siku moja, niwarudishe tukae pamoja kama familia moja. Hiyo ndio regret nakuwaga nayo, na bado sijaifanya hivyo, lakini niko kwa process ya kufanya hivyo, ndio sasa nikuwe nikaa nimetulia.
Sawa sawa. So ulikuwa unasema msee mwenye amecheki story na anataka kusaidia because ulikuwa na dream yako ya kufungua PS. Unaweza taka msee akukame through aje wewe?
Na mi msee anaweza nikamia through, ni msee anaweza nisaidia nipate TV moja na hiyo mashini ya PS hiyo, juu already niko na moja na niko na TV moja, so hizo vitu zikiwa mbili zinaweza appreciate, inaweza nisaidia sana, inaweza nisaidia sana juu hata by the time ndaendea familia yangu, juu hapa saa zingine car wash tunakosa ama hapa kwa park, but at least ndakuwa na biashara main yenye najua nikitulia hadi jioni siwezi kosa kitu. So hizo mashini zikiwa mbili zinaweza nisaidia sana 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 kabisa, naweza appreciate, zinaweza nisaidia sana.
So msee atajiuliza unakuwaga hapo kwa car wash at least kwa siku unatokaga na punch. Mbona usijibaie?
Nishaji mashini mi nilishi mwenyewe nishajikakamua nikabuy moja, na venye pia anasema car wash, pesa pia itoki mingi, mahitaji nalipa keja. Saa hii toi penye yako namlipia, nianza kumlipia school fees. So unaona sasa ndio niweke hii do tena ni buy mashine ama TV ingine itanichukua siku mob. Ama itanichukua, yani ni hard sana mimi nifanye juu hiyo majukumu imenishika.
Ni hard work kumletea pesa ndio uende ubuy.
Na hiyo pesa kuimanage pia ni kidogo, saa zingine pia hata unaikosa kabisa.
Oh.
So unajua hata leo nimepata punch, hii punch nataka nigawanishe ya keja, mi pia nafaa nikule. Mtoi pia nishaanza kuongea na madhake, nafaa niwatumie hata fee. So nilikuwa hiyo do side ni ngumu kuimanage.
Sawa sawa. Bro, mimi hufurahiaga kama maboys wamenini, wamereform. Na nimekam kwa hii park yenyu, job mnafanya hapa ni job ingine amazing sana. So when I make such stories na naona progress wasee wana make, ni kitu ingine inspirational sana. Na mimi nakushukuru sana kwa hiyo step umemake. Na nitaitisha tu pale msee mwenye ako pale nje kama hata ako na PS yenye hatumii. Si unataka tu PS4? Sasa kuna wasee wako na PS5. Msee mwenye ako na PS4 pale nje mwenye hatumii, si ndio?
Anaweza donate.
Si anaweza kuku donate tu, si ndio?
Anaweza ni donatea tu, inaweza kuwa tu fine.
Na kambulu kingine ki 32 hivi. Yeye mwenye hatumii, si ndio?
32, inatu
Akupatie so that at least ukifanya huku huku pengine pia inakupatia income ingine, si ndio?
nakupatia do.
Yeah, living like crime free is the best. Na ukipata msee mwenye ashajitambua na ashajua like if I can do this and this and this it can bring something for me. Mi napendaga kuwork na msee kama huyo juu ni msee anataka kuweka ka project kake kamletea ka kitu, unacheki? So cheers sana bro, shikilia tu hapo hivyo, tunasema mbele itakuwa best, ndio?
Haina noma jo.
Peana namba ya simu bro.
Namba yangu ni 07 06 042 400.